Yes, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikufahamisha pale ambapo tunapata nafasi ya kujuzana yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tumekuwa tukikufahamisha pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, niseme karibu sana ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tumekuwa tukikujuza na kukufahamisha yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Mtazamo wako na maoni yako ni kitu muhimu sana, unaweza kutuandikia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu ambazo tumezikupa na tunaendelea kukujuza pale ambapo tunapata nafasi na Mwenyezi Mungu anapotujalia pumzi ya kuendelea kujuzana taarifa zote za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kuacha jina la Luis Jose Miquissone ni kutukana mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pamekuwa na maneno ya hapa na pale akizungumzwa mchezaji huyu kuhusiana na uwezo wake na ukubwa wake na nafasi yake aliyoweza kuiacha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Imekuwa ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamesababisha mambo mazuri ndani ya klabu na kuleta matokeo ambayo ni chanya na yenye kufurahisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mara baada ya usajili wake katika klabu ya Al Ahly, pamekuwa na mazungumzo mengi kila kukicha kwa wachambuzi, wadau wa soka, mashabiki pamoja na sehemu mbalimbali, lakini ikiwa na tetesi mojawapo kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye anatarajia kurejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumalizana na Al Ahly, lakini pia ikionekana kiwango chake ni tofauti na kile ambacho alipokuwa kwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ikiwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuwapa tabu na kuweza kutengeneza kikosi upya ni kazi kubwa sana kwa Didier Gomes da Rosa. Sasa katika hizi tunzo za TFF ya mchezaji bora wa ligi msimu uliopita 2020 2021, kuacha jina la Luis Jose Miquissone ni kutukana mchezo wa mpira wa miguu. Ile performance yake msimu uliopita akiisaidia timu yake mabao 19 kwa jumla katika mechi 25 za ligi, bado asipewe hii, imesikitisha sana katika tunzo ambazo zinaendelea dhidi ya TFF kutafuta kila baadhi msemaji bora tunaweza kuzungumza, lakini pia wachezaji bora, lakini imeonekana kwamba Luis Jose Miquissone kuweza kutupiliwa mbali, lakini pia wadau mbalimbali wa soka wameweza kulizungumza hili kuhusiana na kuachwa kwa jina la Luis Jose Miquissone, hata kama hayupo tena ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri katika msimu wa mwaka 2020 2021, ambapo performance yake msimu uliopita akiisaidia timu hiyo ya Simba, mabao yake ambayo aliweza kuyatimiza ni 19 kwa ujumla katika mechi 25 za ligi, bado asipewe hiyo nafasi inayosikitisha waliokuwa wengi. Luis Jose Miquissone alistahili kuwepo katika orodha ile ama kutoa tunzo kabisa. Hakuna mchezaji yoyote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara msimu alikuwa na performance bora kuliko Luis Jose Miquissone hata ndani ya klabu yake ya Simba. Fuatilia katika michuano ya kimataifa na michuano ya ndani, utakubaliana na hili ambalo naweza kulizungumza. Alionekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance kubwa sana ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kila mahali, kila sehemu. Ni baadhi ya watu mbalimbali waliokuwa wakisikia jina la Luis Jose Miquissone wanasema ni kipanga, anakuja kama upepo na anaweza kufuatilia kile ambacho ameweza kukiandaa na kuweza kutafutia matokeo mazuri ndani ya klabu, lakini pia kuweza kufanya vizuri. Luis Jose Miquissone msimu uliopita aliamua mechi nyingi sana za Simba akibeba Simba mabegani mwake, hata katika mechi ambazo Simba walionekana kukamatwa. Rejea mechi ya Azam FC raundi ya kwanza kwa Mkapa, ambapo ilikuwa ubao umesoma 2-2 na ile ya Polisi Tanzania pale Kirumba Mwanza, utaelewa ni kipi ambacho nakizungumza. Alionekana kwamba ni mchezaji ambaye aliibeba timu sana na kuweza kutafuta kile ambacho Simba wanakihitaji mara kwa mara, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye akipata nafasi kila mahali utasikia huyo ni Luis Jose Miquissone akiwa amekamata mpira kuelekea dimbani kwa ajili ya kutafutia Simba matokeo mazuri. Lakini kutokana na nafasi hii ambayo imeweza kutangazwa na TFF na bila kumweka au kumshirikisha Luis Jose Miquissone katika vinyang'anyiro hivi ambavyo vinaendelea kumtafuta mchezaji bora katika msimu uliopita 2020 2021, imewasikitisha waliokuwa wengi.
Ni mechi nyingi sana ambazo Luis Jose Miquissone alifanya vizuri sana msimu wa mwaka jana na hata takwimu zinambeba, ila naheshimu mawazo ya waandaaji wa tunzo kama walivyoona, ila kwangu mimi hakuna mchezaji aliyefanya vizuri katika soka la Tanzania msimu wa mwaka jana zaidi ya Luis Jose Miquissone, kijana huyo kutoka Mozambique ambaye alionekana akifanya kazi kubwa sana ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini pia akishirikiana na Clatous Chota Chama katika kutafuta matokeo mazuri ndani ya klabu. Lakini pia niweze kusema kwamba TFF wameandaa kitu kizuri na ni kitu ambacho kinaweza kusaidia timu kwa ujumla. Lakini pia mtazamo wangu na maoni yangu ilikuwa ni kwa Luis Jose Miquissone kutokuweza kushirikishwa katika michuano hiyo kutokana na kile ambacho sijui naweza kusema timu au TFF wameamua nini kwa mchezaji huyu ambaye pia ameonekana ni miongoni mwa wachezaji wazuri na ambao ni wachezaji bora zaidi, ambapo katika tunzo mchezaji bora wa mwaka 2020 2021 wameweza kumweka Mukoko Tonombe, John Raphael Bocco pamoja na Clatous Chota Chama kwa ajili ya kung'ang'ania hicho ambacho wameweza kukiweka. Lakini katika mtazamo wa hichi ambacho wameweza kukiweka, kumekuwa na maoni mbalimbali ya wadau. Hichi ndicho ambacho kimeweza kunifanya niweze kutafuta kile ambacho nimeweza kukujuza kwamba kwa nini hajawekwa Luis Jose Miquissone, ikiwa ni miongoni mwa comment mbalimbali ambazo zimeweza kutajwa na baadhi ya watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kutokuwekwa kwa mchezaji huyo ambaye alikuwa ni mchezaji tishio ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno yamekuwa ni mengi na comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na kutokuonekana kwa mchezaji huyo, lakini pia ni sehemu ambayo naweza kusema Clatous Chota Chama amepata nafasi ya kushiriki katika kinyang'anyiro hicho, lakini pia John Raphael Bocco ameweza kushiriki katika kinyang'anyiro hicho, lakini pia wengi wamekuwa wakianza maneno ya hapa na pale kuhusiana na kukosekana kwa mchezaji huyo ambaye ni Luis Jose Miquissone. Lakini pia watu wengi wakiwa wanasema kama Luis Jose Miquissone hayupo katika kinyang'anyiro cha tunzo ya mchezaji bora wa TFF 2020 2021, basi Clatous Chota Chama pamoja na John Raphael Bocco wamekuwa ni wawakilishi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wameweza kuzidi kwamba kutakatisha au na kutunza jina la klabu hiyo. Lakini pia wameweza kusema kwamba katika kutaja hivyo vitu kumekuwa na viwango mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kukufahamisha ambacho kimeweza kuendelea. Naweza kusema kwa taarifa ambayo nimeipata ni kwamba katika hizi tunzo za TFF mchezaji bora wa ligi msimu uliopita 2020 2021 kuacha jina la Luis Jose Miquissone ni kuutukana mchezo wa mpira wa miguu kwa ile performance yake msimu uliopita akisaidia timu yake, ambapo mabao 19 kwa jumla katika mechi 25 za ligi bado asiwepo. Hili imesikitisha sana waliokuwa wengi kwa mtazamo wangu. Lakini mtazamo wako ni upi na maoni yako ni yapi kuhusiana na kukosekana kwa Luis Jose Miquissone katika tunzo ya mchezaji bora ndani ya TFF? Wewe unatazamia nini katika kukosekana kwa mchezaji huyo? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe kufanya hivyo ili kuendelea kuzipokea taarifa zetu. Lakini kama tayari, niseme shukran sana kwa wale ambao wamekwisha kufanya hivyo ili kuendelea kuzipokea taarifa ambazo tutakuwa tukifahamishana pale ambapo napata nafasi ya kukujuza mambo yote ya kimichezo pamoja na burudani.